Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Habari wa Tanzania, ni Boss TV imeruka kutoka Dar es Salaam kushuka Kigoma, na hii unayoiona hapa ni samaki ambayo ni sehemu ya utalii katika mkoa wa Kigoma. Usisite kutembelea mkoa wa Kigoma, na leo tunaenda kuwahoji watu mbalimbali juu ya swala la mahusiano. Tuangalie wanasemaje kwamba wewe umemkuta mpenzi wako anakuchiti, utachukua maamuzi gani? Hiyo twende tukawasikilize wanavyotiririka na maoni mbalimbali. Kwa hiyo usisite kucomment, kulike na kusubscribe channel yetu ya Boss TV. Twende tukawasikilize maoni yao wanavyotiririka. Mambo vipi sisi?
Safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Esther Amos.
Unapatikana maeneo gani?
Napatikana Mwanga kwa Mchaga.
Unafanya mishe gani?
Mimi kama mnavyoona, mimi ni nauza nguo za harusi.
Wakitaka wakupate?
Kwa anahitaji nguo za harusi anaweza kunipata kwa namba ya 0762 32 73 02.
Asante. Sasa sisi dada tunazungumzia kuhusu mahusiano. Sijui unaelewa maana ya mahusiano?
Sawa. Ndio naelewa.
Sasa mfano wewe umetoka asubuhi unamwaga bwana wako unaenda kwenye mihangaiko. Ile unarudi jioni baada ya kumaliza mihangaiko ukamkuta bwana wako yuko na bibi mwingine. Je, utamchukuliaje?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa sababu ni kitu ambacho Mungu amenionyesha, ambacho nilikuwa sikifahamu kwamba mwanaume wangu huyu ana tabia fulani. Maamuzi mimi nitakayochukua mimi kama mimi, kwanza nitaachana naye, kwa sababu ukiendelea naye magonjwa ni mengi sasa hivi. Namshukuru Mungu pia mimi naachana naye
Kwa nini umwache?
kwa sababu ni mtu ambaye ana tabia ambazo si nzuri.
Sasa hauna ile element ya kuokopa, yani hofu ya Mungu.
Hofu ya Mungu ninayo, ila pia hata yeye pia hana hofu ya Mungu. Laiti angekuwa na hofu ya Mungu asingeweza kumleta mwanamke pale nyumbani.
Kwa nini sasa usimsamehe?
Yaani tayari ni kitu ambacho Mungu amenionyesha, kwa haina sababu mimi ya kumsamehe.
Je, wewe ni uko mwaminifu kwake?
Hapana, mimi sio mkamilifu na sio mwaminifu sana, kwa sababu mimi ni binadamu na sio malaika.
Kwa hiyo wote mnachiti.
Hapana, mimi sichiti, ila mimi naachana naye moja kwa moja. Mungu akinipa mwingine sawa, nitamshukuru.
Akikupa tena ambayo ni sawa na yule yule.
Ninaamini Mungu hawezi kukupa mara mbili kitu kibovu kabisa.
Kweli? Asante sana sisi.
Nashukuru.
Mambo vipi bro?
Shwari.
Ewa, unaitwa nani?
Naitwa Daniel.
Unawakilisha pande zipi?
Kigoma.
Kigoma mjini. Kigoma iko nyingi.
Kigoma Mlole.
Mlole tena iko nyingi. Kuna block D, block C, wapi?
Mwanga, Mwanga.
Mwanga.
Ndio.
Basi sisi tunazungumzia kuhusu mahusiano. Unajua maana ya mahusiano?
Ndio. Ndio.
Sasa mfano wewe mihangaiko yako hii ya bodaboda, umeamka alfajiri unaenda unamwaga mkeo, unaenda kwenye mihangaiko. Unavorudi jioni unamkuta yuko na mwanaume mwingine ndani wana enjoy game. Sasa wewe utamchukuliaje?
Da. Yaani kwa hapo kwanza, wa kwanza nitadili naye ni mwanaume.
Kwa nini mwanaume?
Mwanaume nahisi ndio anaweza kuwa na makosa kwa sababu amemshawishi mke wangu.
Na huko aliyeletwa pale ameletwa na mwanamke. Kwa nini uende kwa mwanaume?
Mwanaume ndio mwenye makosa. Yaani kiuhalisia hapo ni mwanaume.
Mwanaume ameletwa na nani?
Ameletwa na mwanamke lakini kwa kumshawishi.
Kwa nini usidili na mwanamke?
Mwanamke nitadili naye baada ya kumalizana na mwanaume.
Utachukua hatua gani labda?
Yaani mwanamke sana kwa mimi upande wangu sina cha kumfanya zaidi ya kumwambia ataondoka tu.
Sasa kwa nini aondoke?
Ataondoka kwa sababu unajua kitendo hicho ni cha makusudi.
Lakini sasa unachotakiwa uangalie, hakuna mtu ambaye ni mkamilifu. Kwa nini usimsamehe?
Sawa, hakuna mtu yani kuna vitendo ambavyo unaweza ukakosea yani kwa bahati mbaya, lakini kuna vingine vya makusudi kabisa. Hilo ni la makusudi.
Kwa hiyo hilo ni la makusudi.
La makusudi kabisa yani.
Kwa hiyo
Hilo kwa kweli nitashindwa uvumilivu, ataondoka tu.
vipi mwanaume yeye utamchukulia nini?
Mwanaume tunaweza tukafika hata mbele kwenye vyombo vya usalama huko.
Mbele wapi sasa? Kwa nini msimalizane pale pale?
Siwezi kumalizana naye pale pale kwa sababu nikitumia jazba pale tunaweza tukaumizana nikajikuta mimi ndo nikaingia kwenye matatizo.
Asante sana brother. Haya, haya.
Asante sana.
Jina naitwa Neema Ferdinand.
Unapatikana mitaa gani?
Napatikana Mlole.
Mlole ni kubwa sana. Kuna block D, block C, Mlole sehemu gani?
Mlole Minalani.
Sasa sisi tunazungumzia kuhusu mahusiano. Sijui unaelewa maana ya mahusiano?
Ndio naelewa.
Mfano sasa wewe umetoka asubuhi umemwaga bwana wako, unaenda kwenye mihangaiko ile, unarudi jioni ukamkuta yuko na kibibi mwingine wanafurahia. Je, utachukua maamuzi gani?
Kwa kweli ikitokea hivyo huwa sipendi kupanic. Nitachill. Nikisha chill baada ya muda nitafanya mawasiliano naye. Alafu tutaongea. Kama itawezekana kuendelea tutaendelea, lakini kama itashindikana itakuwa imeshindikana.
Na vipi, kwa nini utachukua maamuzi haya?
Kwa sababu unajua nini? Ukikutana kwa mfano katika hiyo situation, ukijikuta uko katika hiyo situation, sio vizuri kupanic. Unaweza ukatokea pale ikawa ni ugomvi, huyu anajibiza hiki, huyu anajibiza hiki, inaweza ikatokea labda emergency, labda mkafikia hatua hata kuchomana nini visu nini, au unaweza kusababisha hatari kubwa. Kwa hiyo ni vyema kutopanic, unaacha tu mambo yanaendelea.
Kwa hiyo hekima inakutawala.
Ndiyo, imenitawala sana.
Hongera sana.
Asante.
Naitwa Mpaji,
Unatokea maeneo gani?
natokea maeneo ya Mlole.
Ya, sasa sisi tunazungumzia kuhusu mahusiano. Mfano wewe umeamka asubuhi, umemwaga mkeo, ukaenda kwenye mihangaiko. Sasa unavorudi jioni umechoka huko vibaya, alafu ukamkuta mke wako yuko na mwanaume mwingine wana enjoy. Unaweza ukamchukuliaje?
Yaani mimi nikimkuta yupo na mwanaume mwingine, naweza nikamsamehe yule mwanaume akaenda, lakini jukumu nitakalochukua la kumfukuza yule mwanamke.
Ndio. Kwa nini umfukuze?
Make matendo ambayo ananifanyia na ambayo yani siyaelewi yani.
Kweli wewe ni mwaminifu kwake?
Mimi ni mwaminifu kwake, uhakika ninao, na kila siku anaona naye, na nikitoka naenda kazini,
Una uhakika kiasi gani? Kwa nini usimsamehe?
siwezi nikamsamehe, make amenionyeshea ishara ambayo yani hainifurahishi mimi.
Unajua kosa la kwanza sio kosa bali kurudia kosa. Unasemaje?
Hilo nalijua, lakini lazima mimi nichukue jukumu hilo la kumwambia.
Utamwambiaje?
Tamwambia bana, unalonifanyia kama matendo kama ya hivi sio yenyewe. Lakini akirudia kwa mara ya pili lazima nimfukuze.
Hapo sawa, hapo ungwana, si ndio hivyo? Basi pamoja sana.
Haya.
Mambo vipi sister?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Selina Fanuel.
Unatokea maeneo gani?
Kilimahewa B.
Sasa sisi tunazungumzia kuhusu mahusiano. Sijui unaelewa maana ya mahusiano?
Ndio.
Sasa sisi tunajaribu kuzungumzia kuhusu mahusiano kwamba mfano wewe una bwana wako, umeenda kwenye mihangaiko asubuhi, ile unarudi jioni unamkuta yuko na bibi mwingine. Je, utachukua maamuzi gani?
Kiukweli mi maamuzi nitakayoyachukua tunaachana tu.
Kwa nini muachane?
Sasa yeye ashachukua mwingine, na mimi nitafute mwingine.
Kwa nini usimsamehe? Vitabu vya Mungu vinasema samehe 7 mara 70, bado ametenda kosa mara moja. Kwa nini usimsamehe?
Sawa, lakini nategemeana.
Inategemea nani?
Mahusiano ni kitu kizito sana kwa kweli. Du. Sio kazi rahisi kumsamehe.
Kwa nini usimsamehe? Vipi wewe ni mkamilifu kweli kwake?
Ndiyo, kwa sababu wanawake asilimia kubwa huwaga tunajiaminisha sana kwa mwanaume, lakini unakuta mwanaume kumwamini mwanamke sio kazi rahisi.
Kwa nini?
Sielewi ni kwa nini, lakini
Kwa hiyo mnavunja mahusiano kabisa?
vizuri sana. Sasa nishakutana na mwanamke mwingine, maana mimi unipendi tena.
Kama amepitiwa?
Hamna kupitiwa kitu kama hicho, mtu mwenye akili zake timamu bwana.
Haya, asante sana. Mambo vipi bro?
Ah, poa poa.
Unaitwa nani?
Anaitwa Paulo.
Yaani tuko hapa tunazungumzia kuhusu mahusiano. Mfano wewe umetoka kwenye mihangaiko yako, unarudi nyumbani, unamkuta mke wako yuko na mshikaji mwingine wanacheza game ndani. Unaweza ukamchukuliaje?
Yaani mimi kwa swala kama hilo, mimi naweza tu kumwacha kwa baadaye fresh, naweza kila mmoja akafunga vilago vyake, kila mmoja kwao.
Sasa kwa nini umfukuze? Kwa nini?
Kwa sababu tayari huyo tayari hana upendo na mimi, kwa sababu hapo tayari hamna upendo hapo tena.
Lakini si wanasema kwamba usamehe 7 mara 70?
Ndio kweli, hayo yote tu ni maneno tu, ni msemo tu, lakini hata kwenye kanga yapo tu.
Sasa unaweza ukamfukuza afu ukaleta mwingine na yeye akawa hivyo hivyo. Hivi utachukuliaje hilo?
Yaani nikifanya tena hivyo hapo nikaleta mwingine ikawa tena hivyo hivyo. Ah, mimi bora nitaacha tu moja kwa moja kuoa tu.
Kwa hiyo utakaa yani bila kuoa.
Kabisa, ni kabisa. Kwanza nitawachukia wanawake wote kwanza, yani kuanzia siku hiyo, yani kabisa.
Kwa hiyo unaweza ukalizika tu kuwa bachelor.
Yani nitalizika.
Kweli?
Eh.
Asante sana bwana.
Haya.
Unaitwa nani?
Naitwa Epi.
Unapatikana maeneo gani?
Na kama wewe ni maeneo ya Meti.
Sasa sisi tunazungumzia swala la mahusiano. Mfano wewe una bwana wako, umeamka asubuhi unaenda kwenye mihangaiko, ile unarudi ukamkuta yuko na kibibi mwingine. Je, utachukua maamuzi gani?
Maamuzi kwangu nitakayochukua ni magumu kidogo kwa sababu lazima humo heka heka itatokea.
Kama heka heka gani?
Yaani kiufupi tu kitaeleweka.
Sasa kitaelewekaje?
Yaani kitakachoeleweka hapo yani itakuwa ni ngumu kwa sababu yaani sasa huyo mwanaume ndio itabidi aeleze kwamba huyo mwanamke amefikaje fikaje ndani. Maana mimi si ndo dili na mwanamke, itabidi ni dili na mwanaume.
Kwa nini udili na mwanaume?
Kwa sababu yeye ndo kamleta, na ikiwa anajua kwamba mi naishi naye, kwa cha kwanza ni dharau kwamba mi naishi naye afu nimkute na mwanamke. Aisee, hiyo inakuwa ni ngumu sana.
Sasa kwa nini usimsamehe?
Ndugu yangu ni ngumu, haiwezekani.
Kwa nini? Kwa sababu vitabu vinasema kwamba samehe 7 mara 70.
Naweza nikamsemea lakini mpaka anyoshe maelezo.
Kwa hiyo asiponyosha?
Basi kila mtu atashika mambo yake.
Haya, asante sana.
Haya bwana, karibuni.
Hayo uliyosikia ndiyo maoni ya wadau mbalimbali wa kutoka mkoa wa Kigoma. Sasa wewe kama mdau, wewe ungekomenti vipi? Kwa hiyo shusha maoni yako hapo chini kwenye Boss TV. Asante.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.